Pokea simu mdogo wangu. Wewe Kisinduli. Mambo vipi mdogo wangu? Zile shida nilizokuwa nazipitia zote kwa bi mkubwa, wewe bwana, leo zimekwisha. Ninavyoongea na wewe hapa amenipigia simu kwanza. Ah, amejifungua. Hajaniambia kama mtoto gani, lakini hapa ameniambia tu. Wameniambia mtoto umepata mtoto, wameniambia umepata mtoto. Sikia, kesho njoo muone mtoto. Zawadi sabuni. Wewe mwana mtoto mchafu. Mtoto kazaliwa tu hata mguu wake unaweza ukalamba. Hebu njoo na zawadi kubwa bwana wewe. Basi mwambie na MP bwana mje kumuona. Aya sawa. Bwana. Ngoja nimpigie na Kanyembe hapo wewe. Inawezekana ulikuwa unanicheka cheka sana. Kanyembe. Alo hatani Kanyembe. Habari gani bwana? Wanasemaje huko Bagamoyo? Sasa kwanza niseme asante sana Mungu kwa sababu mpaka muda unavyoongea na wewe naitwa baba. Ndiyo, mke wangu amejifungua. Serious. Ndiyo, zile shida na hisi zitaenda kupungua maana mateso nilikuwa napitia. Usikose bwana kumuona mtoto, usikose na uje na zawadi bwana. Haina shida ndugu yangu, utamwambia basi na nani pale Nyangala. Mwambie na Nyangala bwana. Nimepata mtoto. Haya bwana sawa. Haya. Naitwa baba mie. Bi mdogo. Kwanza leo nina furaha sana. Huwezi amini nilikuwa huko nje napiga kelele na wapigia watu simu. Nimepata mtoto, nimepata mtoto, nimepata mtoto.
Usiniambie bi mkubwa akajifungua.
Ndo nimekuambia hivyo. Nimepigiwa simu sasa hivi.
Jamani. Kwanza mtoto gani?
Nakwambia kwa hiyo haraka unafikiri nilisubiri hata kuambia mtoto gani?
Jinsi gani ulivyokuwa na furaha.
Yaani kuniambia tu bwana mke wako amejifungua. Mimi ile simu chekundu nikabonyeza kacha.
Jamani mwenyewe nimefurahi.
Simu ya kwanza kwa Kisinduli. Maanake mdogo wangu alikuwa ananitambia tambia sana, nikasema ngoja nimpigie simu. Kampigia simu. Kamwelekeza bwana mimi naitwa baba sio Ngenya tena.
Aya.
Basi niwapigia marafiki zangu wote simu.
Sasa kitu ambacho kijui mume wangu. Nilikuwa nimeandaa bonge surprise ya bi mkubwa.
Acha uongo.
Na zawadi ya mtoto.
Serious.
Kwa nasubiri tu akijifungua tu nimpelekee.
Upo serious?
Akiabu.
Hivi wanawake kama nyinyi bado mpo?
Nimebaki mimi peke yangu mume wangu. Yaani mimi ndio nilikuwa toleo la mwisho.
Kweli kweli. Hivi kuna mwanamke kweli anaweza kumwandalia mke mwenzie zawadi?
Nakwambia mume wangu tumebaki mimi peke yangu. Hakuna kama mimi.
Sijakosea.
Mwah!
Wow. Nakupenda.
Anakuja lini? Au twende? Twende huko huko. Au anakuja?
Ngoja kwanza niwasiliane nao, maana yuko na mama kule. Kwa sijajua kama ataruhusiwa leo, maana alisema amejifungua salama kabisa, hakuna tatizo lolote.
Ah, sawa.
Kwa ngoja hapa niwasiliane nao afu nijue kama wanakuja au tuwafuate.
Sawa mume wangu.